Kwanza sio mara pili. Mtibwa Sugar ameshawahi kuwa bingwa mara mbili kwenye nchi. Azam Football Club ameshawahi kuwa bingwa kwenye nchi. Kwa hiyo siwezi kuteseka na ubingwa mwingine wa mtu mwingine yoyote.
Misimu mitatu mfululizo wenzako wanachukua mbele yenu. Nyinyi ni majiant wa ligi kuu hapa Tanzania bara. Unasemaje utesaji wakati ambalo mlikuwa mnalitumaini sana kulipata hilo kombe?
Siku zote najua ubingwa ni marathon. Ubingwa ni wa kupokezana. Leo ukizungumza Dar es Salaam Young Africans wamechukua mara tatu, lakini kumbuka nasi tulichukua mara nne katika miaka ambayo iliyofanyaje iliyopita.
Tulifuatana.
Kwa hiyo kuna muda mwingine lazima tuseme ubingwa tunapokezana kwa namna ambavyo mtu alivyojiandaa. Umeelewa vizuri? Wao walijiandaa vizuri, mwisho wa siku wamekuja na ubingwa, wamepata. Hiyo ni habari zao nyingine. Kwa hiyo kikubwa ni jambo ambalo na sisi kama wanasimba kuangalia namna ambapo wapi tuliteleza, tuliangalia namna ambapo wapi tunahitaji kujipanga ili kuhakikisha mwakani tunarudi vizuri. Inshallah kwa mikakati naamini kwamba iliyopo hivi sasa kwa wanasimba, namna ambavyo wanasimba wanavyotoa maoni yao, naamini kwamba management ya Simba watabeba ili kuhakikisha kwamba na sisi mwakani tunarejesha, kwa sababu tunapozungumzia timu bora tunahitajika kwamba kusimama katika ubora ambao tuliokuwa nao. Ni timu ya saba kwa ubora katika bara la Afrika. Hatutaki kuondoka hapo tulipo. Inshallah mimi na imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaendelea kuweka standard yetu ambayo ya Simba kila mwana Simba anatamani kuwa nayo.
Kupitia katika ukurasa wa Instagram wa afisa habari wa wekundu wa Msimbazi Simba, Ahmed Ally alisema siku ya jana ulikuwa usiku mgumu, mioyo ya wanasimba ilikuwa inavuja damu, mmepoteza ubingwa, mnatafuta nafasi ya pili hivi sasa. Azam FC wa moto kweli kweli. KISUGU vipi?
Ni maoni ya msemaji wa klabu ya Simba ambaye mimi kama mwanachama sitaki kuyapinga. Lakini katika mtu ambaye alilala vizuri kwa starehe mimi jana, katika moyo wangu mimi haukutoka damu wala kumwagika damu mimi jana.
Na Kwa nini?
Unajua, kwa sababu siku zote ukiona jambo hili kwamba sio sawa sawa, ukiona jambo hili ambalo linaambatana na dhuluma ndani yake, huwezi ukatishika wala ukatetemeka.
Kwa nani?
Ubingwa wa mipango mipango, ubingwa wa figisu figisu, hauwezi kuniumiza wala hauwezi kunifikirisha. Shida waandishi, kuna muda hataki mzungumze ukweli katika haya, lakini mimi najua kwa nini hamtaki kuzungumza ukweli.
Kwa nini?
Wenyewe katika taaluma yenu mlivyojifunza darasani, kuna kitu mnasema mna balance, si ndio?
Basi story.
Kulia, kushoto, hamtaki kuonekana nini? Wabaya. Mnahitajika kuonekana mwekati kwa kati. Lakini endeni mkawaambie Watanzania ukweli. Hivi haki ya msingi imetendeka kupelekea ubingwa huu ambao hivi sasa kuna mtu ametangazwa? Tunapokwenda katika mechi baadhi ya kadi zikafutwa, maana yake kuna watu wameshindwa kupata haki ya msingi. Semeni ili mkaione pepo ya Mungu. Hamtaki nyinyi?
Mwana.
Kwa hiyo kikubwa mimi lazima niseme nimelala vizuri, nimeenjoy.
Umelala vizuri? Bingwa unamjua?
Bingwa Magumashi namjua Dar es Salaam Young Africans.
Kwa nini Magumashi? Sema tu bingwa mara 30 Young Africans.
Usinifundi, wewe umeniuliza? Aniuliza anatakiwa kufanyaje? Kujibiwa, si ndio? Jibu nimesema bingwa nimemtambua Dar es Salaam Young Africans wa Magumashi. Na sio mimi. Kamati imesema masaa 72 mechi ya Dar es Salaam Young Africans na Prison, mwamuzi alishindwa kutafsiri sheria 17. Mwamuzi kuto kutafsiri sheria, nani alifaidika katika ile mechi?
Young Africans.
Dar es Salaam Young Africans. Yanga na Coastal Union dakika ya 70. Yanga hawajapata goli. Lawi yule kijana mdogo, beki bora, beki ambaye yuko vizuri, yuko standard, ana urefu wa futi 6 na inchi kadhaa, anapewa kadi ya nini? Nyekundu. Dakika 4 baadaye Dar es Salaam Young Africans wanapata nini? Goli. Kamati iliyopewa dhamana kwenda kusimamia waamuzi wamekwenda kutoa tathmini, wamesema mwamuzi alipotoka na kadi nyekundu kafanyaje? Nani alifaidika?
Young Africans.
Nikisema ubingwa huu wa Dar es Salaam Young Africans una doa, inakuwaje? Nadanganya?
Ni maoni.
Unamaanisha
Huu ni sio maoni, ni uasilia. Kuna maoni na uasilia. Unapozungumza maoni, kadi hazikuvutwa.
inaweza?
Kavuta KISUGU. Kamati ya saa 72 ya kusema tunataka kwenda 2027 kwenye mashindano AFCON wa Tanzania tukiwa wasafi. Tukiwa tunampata bingwa ambaye anastahili kwa nini? Kuwa bingwa. Unajua kilichotokea? Mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans wana haki ya kushangilia. Moja ya sababu siku zote kazi ya mtoto baada ya kula na kushiba anafanyaje? Aliyetafuta ulichokula ndio anajua namna ambavyo nguvu alivyotumia katika hicho alichokula. Unachokula. Aidha kiwe cha halali au kisiwe cha halali. Lakini ukweli kuna doa, hawataki kusema hawa. Waamuzi zaidi ya 6, 7 mpaka 8 wamefungiwa kwenye mechi zao na kupewa warning. Inakuwaje bingwa wewe kila siku mechi zako zinakuwa za shida? Tukisema mnatuchukia, tutasema, tutazungumza.
Kisugu sio.
Sio ubora wa Young Africans umepelekea kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara kwa mara 30.
Yawezekana moja ya ubora ndio uliochangia kadi kufutwa. Ubora unachangia kadi kufutwa. Hivi ninapozungumza kadi nyekundu zimefutwa, mnanielewa au mnielewi?
Tunakuelewa
Nani amefaidika na? Ngoja nikwambie, Ulaya, nchi zilizoendelea duniani, ili kuhakikisha kwamba haki itendeke, na ndio maana wakaleta VAR. Refa anapoboronga pale pale,
Kisugu, hapo kwenye marefali. Marefali Tanzania wao wanapenda sana timu hizi mbili, Simba pamoja na Young African. Lakini hata nyinyi pia mmenufaika na haya matatizo ya marefali juzi hapo kwenye mchezo wa Tabora ulishuhudia, nalo mbona hamlizungumzii sana?
kila mmoja na maoni yake. Mi nafasi yangu kuzungumzia kadi mbili nyekundu za Dar es Salaam Young Africans. Wewe kama una maoni ya kuzungumzia mechi ya Simba na Tabora, uwanja wako, mic zipo na kamera zipo.
Sasa tunataka tuone kwamba nyinyi timu kubwa zote basi mtakuwa mnapendelewa, na kama VAR zikija,
Kwa hiyo unakubaliana na mimi kwamba kuna muda wengine waamuzi wanakwenda wanakosea.
hiyo hiyo nakubaliana na
Kwa hiyo unakubali muamuzi wa Coastal Union na Dar es Salaam Young Africans alikosea? Mbona hapa mnakaa kimya? Mama, unakubali muamuzi wa Dar es Salaam Young Africans na Prison alikosea?
Ni makosa ya kibinadamu.
Naam?
makosa kibinadamu
Makosa ya kibinadamu.
Kwa timu moja.
zote
Sikilizeni wadogo zangu, nikupeni historia ndogo. Toka ianzishwe ligi 65 mpaka leo tunapozungumza 24. Kadi 4 tu nyekundu zimefutwa katika nchi.
kweli kweli.
Kadi ya kwanza ilifutwa kati ya Dar es Salaam Young Africans na Simba Sports. Refari akiwa yule mtu wa Morogoro yule.
Nani huyo?
Sio, umeelewa vizuri? Yule mwamuzi alikwenda kumpa kadi jana Gerard Mkude. Sababu tu yule mwamuzi alijikwaa kwenye waya ya Azam akakurupuka mfukoni akatoa kadi nyekundu. Mechi ya Dar es Salaam Young Africans na Simba, kadi nyekundu ya kwanza kufutwa kwenye nchi inaingia kwenye historia. Kadi ya pili nyekundu kufutwa mechi ya Dar es Salaam Young Africans na Prison. Kadi ya tatu kufutwa ni Yanga na Coastal Union. Kadi ya nne ni mechi ya Namungo dhidi ya Singida Fountain Gate. Alipewa mchezaji anaitwa yule ambaye alichezea nani? TP Mazembe, Thomas Ulimwengu, na yule mchezaji ambaye alichezea Simba sasa hivi anachezea Namungo. Beki namba 4 anaitwa nani yule? Erasto Nyoni. Lakini ile kadi tofauti na hizi tatu. Ile kadi ilitoka kwa wachezaji wote wawili. Why timu moja? Kuna muda lazima tunajiuliza. Kwa nini timu moja? Waandishi, usaidieni mpira. Serikali ya Mama Samia inasimamia mpira, inawekeza kwenye mpira. Kuna muda lazima tuisaidie serikali. Moja kusaidia ni kusema. Hatuwezi tukaona mambo tukavumilia kwa sababu tia tia mchuzi kwangu pakavu, tukae kimya. Tutasema, tutazungumza.